Tamaa inafanya makusudi ya Mungu yabadilike. Sauli akiwa ndiye mfalme wa kwanza, tamaa ikafanya Sauli akanyang'anya ufalme, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mfalme wa kwanza wa kutiwa mafuta, lakini tamaa ikafanya Sauli akakosa kiti. Tamaa ilifanya, wapendwa, wakati unakosa kwenda vile Mungu anataka, unaenda vile wewe unataka kwa tamaa zako, mawazo yako, hapo ndipo shetani anachukulia nafasi na anakuangamiza. Nilikuwa nikisoma Biblia kitabu cha Waamuzi mlango wake wa 13, 14, nikakuta tamaa vile ilimwangamiza Samsoni. Yaani Samsoni baba yake amemwambia, hii familia umeingia ndani, wanawake hawa sio wazuri, achana na wao. Samsoni amesema nimependa, wakasababisha amepoteza anointing, amepoteza mafuta kwa sababu alikosa kwenda vile Mungu anataka. Wapendwa, katika Ukristo ni vyema uende vile Mungu anataka, ili ndio usikuwe mtu wa kupoteza. Usikuwe mtu unapoteza. Enda vile Mungu anataka, maana ukienda vile Mungu anataka hautapoteza. Watu wengi wameenda na tamaa zao, watu wengi wameenda na mawazo yao. Leo hii wamepoteza, wamepoteza ndoa, wamepoteza kazi, wamepoteza roho ya vitu kwa sababu ya tamaa. Leo nataka nikuanointe, lakini kwanza pepo ya tamaa iondoke na Roho Mtakatifu ajae kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauli alipoteza. Roho ya kupoteza inakuja kwa sababu ya tamaa. Wengi wameibeba. Andika hivi. Roho ya kupoteza inakuja kwa mtu kwa sababu ya tamaa, kutosikia sauti ya Mungu. Roho ya kupoteza inakuja kwa mtu sababu ya tamaa na kutosikia sauti ya Mungu. Kutosikia sauti ya Mungu. Tamaa. Wewe unaona tu vilivyonona, lakini hauoni Mungu ananena nini juu yako. Tamaa. Wengi wamepoteza mambo makubwa makubwa kwa sababu ya tamaa. Tamaa, wanafuata vile mwili unasema, vile nyumba yao, vile familia, vile watu wanasema, lakini hawafuati sauti ya Mungu. Hawafuati. Wengi wamepoteza vitu vizuri kwa sababu ya tamaa. Hawasikii Mungu, lakini wanasikia wanadamu. Siku ya leo tunahitaji tutembee na mafuta ambayo yanatuinua. Mimi leo nilikuwa nasema asubuhi, nimechoka kupoteza. Sijui kama kuna mtu ako hapa pia amechoka kupoteza. Kupoteza, nikasema nimechoka. Mambo ya kuinua vitu vinainuka vikipotea, sio kwangu kuanzia sai. Nitalinda mafuta, mafuta yanilindie vitu. Kama uko hapa unaamini, fanya hivi, sema nitalinda mafuta, mafuta yanilindie vitu. Inua mikono, pea Yesu makofi ya chuma nzuri. Linda mafuta, mafuta ya kulindie vitu. Linda. Sauli ameanointiwa, Lakini Sauli amekosa kwenda vile Mungu anataka. Hey. Umeanointiwa, umeambiwa wewe ni mbarikiwa, linda mafuta. Lakini ukitoka nje unajiona wewe ni fika 8, unajiona sina mzee, unajiona sina bwana, unajiona sina bibi, unafanya dhambi ya mwili, mafuta yanaondoka, unaanza kupoteza. Geukia mwenzako mwambie linda mafuta, roho ya kupoteza haitakuwa juu yako tena. Hapa kama kuna mtu nafundisha, ainue mikono ampe Yesu makofi ya juu mazuri. Linda mafuta, linda mafuta, linda mafuta. We umekuja umeombewa, hauna kazi, haulipi nyumba, haufanyi nini, umepokea roho ya pesa, umeanza kulipa nyumba, umeanza kukula, umeanza kuvaa vizuri, umeanza kutembea vizuri, mwishowe unaacha kanisa, unaanza kusema mama fulani alinikwaza, mtu fulani alinikwaza, bila kujua vikwazo vinakuja ndiyo upoteze. Inapasa usimame, wastahili usimame, sio kusema ati naacha kanisa nakimbia. Watu wengi wamekimbia na wanaumia. Kwa sababu gani? Walimwagiwa mafuta ya mali, wakapokea mali, badala watunzie mali kwa madhabahu, wanaenda kuitunzia nje, wakikosoa mapasta. Leo hii hawana chochote, lakini leo na kuombea anointing ya vitu ipokee na uitunzie madhabahu. Tunza madhabahu. Sauli alikosa kutunza, alinyang'anywa ufalme. Imagine mtu anisomee Samueli wa kwanza 16:13, ati na Roho Mtakatifu akaingia ndani ya Daudi na roho mbaya ikaingia ndani ya Sauli, maana Sauli alikosa kwenda vile Mungu.